Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mtazamaji wa The Judges TV, Waswahili wanakuambia uthubutu usiokuwa na uthubutu nao ni uthubutu pia. Bado tupo hapa katika viwanja vya Benjamin Mkapa kuangazia mawili matatu kuhusiana na New Vision VTC Driving School, chuo ambacho kinakufanya uweze kuwa dereva na uweze kuwa dereva ambaye unaweza kutafsiri sheria za barabarani ili uweze kujiepusha na ajali. Lakini pia New Vision wameweza kutunukiwa tuzo kadha wa kadha kutokana na mafunzo bora ambayo wanayatoa. Tupo hapa, nipo na mwanadada hapa. Habari yako mada?
Nzuri, habari?
Salama kabisa. Naona kwa kutulia.
Tumetulia, tuko kwenye mafunzo ya driving.
Ndio, yanaendaje?
Mafunzo mazuri, walimu wazuri, New Vision na kwa kweli inajitahidi.
Ndio, unapa
Tumepata mafunzo mazuri, tumepokelewa vizuri.
Ndio.
Tupo kwenye viwanja hivi bado tunaendelea na mafunzo hivyo hivyo taratibu, naamini tutakuwa madereva wazuri.
Wacha kwa tutarajie kwamba dereva, wanasema dereva bora atatoka New Vision.
Yeah.
Kwa faida ya anayekutazama kwa wakati huu na anayekusikiliza, tunaenda kufahamu unaitwa nani kiufupi tu.
Kwa majina naitwa Grace Mbasha, ya naishi Kigamboni.
Ndio. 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 Pengine labda kabla hujaja kujifunza udereva hapa New Vision, habari yani ulizipata kwa aina ipi? Yani zile taarifa kwamba kuna chuo kinaitwa New Vision VTC Driving School.
Kiukweli mimi kabla sijafanya jambo huwa napenda kuangalia mitandaoni, huwa na search sana vitu vyangu YouTube. Kabla sijaanza kuanza na chuo, yani jinsi nilivyoamua kutafuta chuo cha New Vision, nilianza kusearch YouTube. Nilivyo search YouTube nikakutana na vyuo vingi tofauti tofauti, lakini New Vision kwangu ilikuwa the best kwa sababu niliona vitu vingi vya tofauti ambavyo vyuo vingine havipo. Kiukweli New Vision wako vizuri, nilivutiwa na mashine zao. Kabla sijaingia barabarani nilijifunza kupitia mashine za Sadilo. Ina maana mashine hizo zilinipa confidence ya kuweza hata kujua gari kabla sijaingia barabarani. Kiukweli New Vision wamenisaidia sana mpaka sasa. Yaani najiamini kiufupi.
Ndio. Umezungumza kwa namna jinsi ambavyo ulikipataje, ulizipata habari kupitia New Vision. Mapokezi yalikuwaje baada ya kufika New Vision?
Baada ya kuona New Vision kupitia The Judge TV, The Judge Media ni YouTube, nikatafuta mahali ilipo, nikapata location ya New Vision. Kiukweli nilipokelewa vizuri, nilikutana na mwalimu Adelina yuko pale New Vision Tandamti Lumumba, alinipokea, akaniregister, akanielezea taratibu zao zote. Nilivutiwa nayo kwa sababu nilivutiwa nayo kutokana na kazi alonionyesha pale New Vision na mashine nilizozikuta pale New Vision. Kiukweli nilivutiwa navyo, basi nikaamua nijiunge na New Vision.
Ndio. Umezungumzia kwa namna jinsi ambavyo mapokezi yalikuwa na ukafurahia mapokezi yale. Kwa faida ya mtazamaji ambaye anakutazama kwa wakati huu, changamoto ni ipi ambayo umeiona baada ya kutoka kwenye ile mashine ya Sediro ambayo ilikufanya wewe ukaanza kufumbua kichwa kwamba kumbe gari linaendeshwa hivi, na ulivyoingia barabarani changamoto umeiona?
Kiukweli kwenye mashine mule hamna changamoto sana kwa sababu unakaa tu sehemu moja, lipo kama gari. Lakini nilivyoingia barabarani kulikuwa na changamoto nyingi, sababu kule unakutana na magari halisia. Sasa unapishana na watu tofauti tofauti, unapishana na watu madereva tofauti tofauti, kila dereva anakuwa na udereva wake, ana tabia yake tofauti. Kwa hiyo yani kiukweli barabarani kiukweli nilipata sana uoga. Lakini kutokana na New Vision nilivyokuwa nao naendelea kila siku kupata mafunzo ya barabarani. Sasa hivi naona ule uoga niliokuja nao mara ya kwanza nikipishana na gari unaisha.
Ndio, kabla hujafika New Vision kuna vyuo vyote ama kuna sehemu yoyote ambayo ulifika ukataka kujifunza ukasema hapa hapa ni fai, bora New Vision VTC Driving School?
Hivyo. Kiukweli vyuo niliona vingi sana mtandaoni, vyuo ni vingi tofauti tofauti, lakini mimi nilichagua New Vision kwa sababu niliona chuo ambacho ni kizuri, Cha kwanza watu wengi wanakisifia, nikaona hiki ndio kitakuwa kizuri kwangu kutokana kinatoa elimu nzuri. Ujue vitu mtu akikisifia ni moja ya sifa inakuonyesha ni ubora, kile kitu ni bora ndio maana kinazidi kusifiwa na watu. Hivyo tu.
Ndio, pengine kwa namna jinsi ambavyo umekiona chuo cha New Vision VTC Driving School na kimekufanya wewe uweze kuwa na ujira mpya. Unawaambia nini kwa wale watu ambao wanatamani kufika New Vision VTC Driving School?
Kiukweli nawaambia watu wasiogope kuthubutu. Kuwa dereva ni wewe mwenyewe tu kuamua. Na kuamua hiyo inaanza vipi? Unaamua ni unapata wapi chuo kizuri cha kuweza kufanya uwe dereva mzuri. Wakaribie New Vision, waje kupata mafunzo mazuri. Ina maana nao watakuwa madereva wazuri, mwisho wa siku watapata na vibali vya kuingia barabarani.
Asante sana. Anawakaribisha kwa moyo mkunjufu. Kuna utofauti wa moyo mkunjufu na ule moyo ambao sio stahili, moyo wa wajumbe. Nikisema wajumbe nadhani utakuwa umenielewa. Kwa karibu New Vision VTC Driving School liweze kuweza kujifunza udereva. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, lakini hatuwezi kuwaacha mbali sana walimu kwa sababu ndio wanaotufanya ama ndio wanaowafanya wanafunzi wote wanaofika New Vision waweze kufurahia, kuenjoy maisha, kuweza kula, yani kula biriani na minyama minyama wanaopakuliwa kutokana na mafunzo bora ambayo wanayapata. Nipo na mwalimu Jumanne, naye tunataka kupata mawili matatu kufahamu kwa namna jinsi ambavyo anawafanya wanafunzi wanafurahia masomo. Habari ya saizi?
Salama mheshimiwa.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Naona kwa kutulia tu, umetoka kuswali Jumaa.
Leo ni siku ya Ijumaa.
Ndio.
Nashukuru Mungu nimetoka msikitini.
Ndio.
Alhamdulillah, tumeiona Ijumaa.
Yes. Mimi nimekutambulisha jina moja tu, lakini kwa faida ya mnayekutazama kwa wakati huu, ningependa kufahamu majina yote matatu na namna jinsi ambavyo unaendesha shughuli zako za New Vision Driving School.
Okay. Kwa jina mimi ninaitwa Jumanne Khatibu Omari na ni mwalimu wa New Vision VTC Driving. Kwa jinsi napokea wanafunzi wangu wanapokuwa wanatoka kwenye mashine huwa wako vizuri sana. Changamoto unazokutana nazo tofauti na zile ambazo nazozikutana nazo awali before zile mashine kabla ya kuja na sasa hivi. Kwa hiyo kuna tofauti mkubwa sana, unakuta mwanafunzi akitoka kwenye mashine anapokuja kwako huwa anakuta kuna baadhi ya vitu tu vidogo vidogo ambavyo unamuweka sawa.
Ndio.
Yes.
Wanasema mwalimu ni mlezi ama naweza kusema ni mzazi wa pili. Timisi kwamba mwanafunzi anapokuja ni sawa na kwamba na mtoto wako. Labda ni kwa namna gani ambavyo mnawafanya wanafunzi ama ni njia zipi ambazo mnazitumia kumfanya mwanafunzi aweze kuelewa kwa haraka na kwa weledi, kwa faster?
Cha kwanza mwalimu ni mwanasaikolojia. Anapokuja mwanafunzi kwako lazima kwanza umwangalie appearance yake ukoje, yani mtu aina gani.
Ndio, ndio.
Hapa tunakutana na watu tofauti tofauti kwa sababu tunakutana na vijana. Nikizungumzia vijana nadhani mnajua masharobaro, tukiwa vijana wauni, kwa anakuja mtu hapa amevaa nguo imechanika chanika.
Yeah.
Kwa sasa yule ukitaka kumwendea kiualimu zaidi utakuta hata kipindi chako hakielewi kutokana na jinsi vile utakavyofanya nini utakavyoenda naye.
Ndio.
Kwa hiyo unamwangalia kwanza mwanafunzi anapokuja uko vipi, kisha na wewe unavaa lile vazi alilokuwa nalo ili mradi wanapokuja kwenye kipindi chako wapate kukuelewa.
Ndio. Ndio.
Yes.
Pengine kwa namna jinsi ambavyo tukiachana na zile changamoto za kiofisi, changamoto mnaweza kukumbana nazo unapokutana na wanafunzi wa aina hiyo na namna jinsi ambavyo mnawajaribu kuwaelezea ama kuwatoa kwenye ile hali waliopo na kuja kwenye hali ya wanafunzi zaidi.
Yes.
Kwa namna jinsi mnapata changamoto zipi ambazo
Tunakutana na changamoto tofauti tofauti kama nilivyokuelezea mwanzo, kwa maana tunapokea watu tofauti tofauti. Kuna vijana, kuna wazee, kuna wamama, watu wazima. Sasa unapokutana nao hao, kuna changamoto ambazo ni lazima ili mwanafunzi akuelewe, ni lazima uende naye sawa vile ambavyo yeye yupo, kwa sababu huwezi kukutana na mwanafunzi kijana ukamletea mafunzo yale ya mtu mzima, ni tofauti.
anataka?
Yaani ni sasa mwanafunzi wa tuseme wa vidudu chekechea na mwanafunzi wa chuo kikuu hawaendani, japo wote ni wanafunzi.
Ndio.
Ya, kwa hiyo kuna ufundishaji wa mtu mzima na kuna ufundishaji wa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo changamoto unazokutana nazo, utakutana na kijana, basi unamwendea vile vile kijana.
anavyotaka. Bwana hivi na hivi, mavazi, hata unapotaka kubadilisha kwenye upande wa mavazi, kwa sababu hapa shuleni kwetu kuna taratibu zilizowekwa na uongozi.
Ndio.
Mwanafunzi hapa anapokuja kwanza lazima hakikisha amevaa viatu vinavyofunika socks, nani kisigino.
Ndio.
Kwa akivaa kiatu ambacho kiko open shoes, huwa mwanafunzi hapa hatufanye nini? Hatuwezi kumfundisha tukiwa barabarani.
Sawa sawa.
Kwa sasa mtu kama huyu anapokuja kwako siku ya kwanza, haiwezekani tu moja kwa moja unaweza kumwambia wewe mbona uko hivi hivi na hivi, hapana.
Ndio.
Cha kwanza utamweka chini, utamwangalia kwanza alivyo, afu zeni unaanza kumwambia sasa, bwana, taratibu ziko 1, 2, 3. Ili uwe dereva bora, kwanza lazima wewe mwenyewe kwanza uwe bora. Kuwa bora ni nini?
Sawa.
Lazima kwanza ujitambue kama mimi ni nani na sasa hivi naelekea kwenye kipindi gani. Kwa maana sasa hivi wewe sasa ni mwanafunzi. Kwa hiyo mwanafunzi ni lazima kwanza ujitambue kama mimi ni mwanafunzi wa kitu fulani. Sasa hivi upo katika tasnia ya udereva. Hii dereva, sheria zetu unaanza sasa kumwambia.
Ndio.
Ili uwe dereva bora lazima kwanza ujitambue. Kuna kujitambua kwenyewe, kuna hichi na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wakati mwingine sometimes mwanafunzi anakuelewa kutokana na wewe mwenyewe mwalimu unavyofanya nini, unavyomuelewesha mwanafunzi. Sio sahihi mimi ninavyoona kama kutumia nguvu kwamba amekuja na viatu hivyo, wewe bwana leo sikufundishi hivi na hivi na hivi, naanza kumwambia maneno makali makali.
Ndio, hapo hapo kwenye nani kuna kitu ambacho nimekigeni hapo. Umezungumzia kwamba natakiwa uvae viatu.
Yes.
Pengine vitu gani ambavyo vya kuvizingatia, yani zile sheria wakati unaenda kuendesha gari kwa upande wa mwanafunzi?
Cha kwanza avae suruali ndefu, cha pili avae viatu, na cha tatu vile vile avae t-shirt ambayo inamfunika mwili wake.
Ndio.
Kwa kifupi, mavazi ya heshima anatakiwa ukiwa katika mambo ya udereva.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukawa unakuja darasani au darasani kwangu au darasani kwetu, shuleni kwetu, ukiwa labda umevaa mavazi tofauti. Aidha kama vijana sisi watoto wa kiume unakuta kuna mavazi sasa hivi yameingia. Mtu anachukua boxer ya kulalia ile imeishia huku juu, yeye anakuja nao kavaa socks hadi kwenye magoti huku. Umeona ile sasa kwa kwetu sisi hapa kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa sasa wanafunzi kama tunakutana nao, lakini jinsi ya kuwageni unaambia bwana, taratibu zetu kuna 1, 2, 3. Baada ya kumaliza kipindi, ruksa kuvaa huko mtaani kwako. Lakini ukiwa katika mambo ya udereva, udereva unataka usmart, na usmart wenyewe ni nguo ambazo za kiheshima kiasi kwamba sehemu yoyote unaweza ukaingia.
Ndio. Starting point kwa chuo ama sehemu yote ya kujifunzia, mwalimu lazima awe na detail za namna jinsi ya kujiunga na chuo. Kuna wanafunzi wengine ambao wanataka wapate madini kutoka kwa mwalimu. Mwalimu yeye anazungumza nini? Mwalimu yeye anatuambia, anatushawishi vipi kwenda kujiunga na New Vision VTC Driving School. Pengine namna ya kujiunga na New Vision VTC Driving School, unaweza ukajiunga kwa namna ipi, na unaweza ukakipata chuo hicho ukafuatilia taarifa zote kuhusiana na New Vision kwa namna ipi?
Yes. Taarifa kwa mpenzi mtazamaji unaoniangalia kwa sasa hivi, chuo chetu kinapatikana hata hapo chini ukiangalia kuna namba zetu zinapita. Kwa hiyo kiwepesi tu zaidi, basi kumuuliza mtu wala kumpigia mtu simu, kuna namba zetu hapo zinapita, utachukua hizo namba hizo moja kwa moja unampigia mkurugenzi na mkurugenzi atakuuliza location uliopo. Basi sisi tuna matawi Dar es Salaam nzima, kwa hiyo atakuelekeza nenda tawi fulani utapata huduma.
Ndio, asante sana.
Yes, okay.
Pengine kwa kumalizia, neno lako la mwisho kwa mtu ambaye anatamani kujiunga na New Vision VTC Driving School, vitu gani ambavyo mnawaandalia zaidi na zaidi wakafurahia wanafunzi?
Yes. Kwa sasa hivi mimi naweza nikaambia kwanza karibuni sana moja kwa wingi. Sasa hivi shuleni kwetu kwanza sasa hivi kuna punguzo fulani hivi limewekwa kwa niaba ya wageni, kwa maana tupo katika mambo ya kutangaza hizi mashine.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba muje kwa wingi kabla ya hii promotion haijaisha, ili na wewe uje ujionee mwenyewe, usisubiri kuambiwa.
Ofa ya aina gani hiyo?
Ni upande wa zile ada kidogo mheshimiwa mkurugenzi amezipunguza kidogo.
Ndio.
Ya, kwa hiyo natamani waje kwa wingi kabla ofa haijafanya nini? Haijaisha. Karibuni sana New Vision Driving School.
Kuna kababu, sambusa, minyama minyama.
Pale kuna pale minyama minyama hii pale upo.
Asante sana mzee.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni.
Naam, huyo ni mwalimu wa New Vision VTC Driving School akielezea namna jinsi ya kujiunga na chuo hicho ili uweze kuwa dereva bora, basi fika New Vision VTC Driving School. Wala usipate tabu ya kuhangaika. Waswahili wanasema anayependa asali huwa haonji, bali huchonga mzinga. Unachonga vipi mzinga? Ni wewe mwenyewe kufika New Vision VTC Driving School. Sisubiri kuambiwa, fika mwenyewe utajionea manyama manyama ambayo ameyataja mwalimu, ama mabiriani, makababu, si sambusa, vyote utavipata New Vision VTC Driving School. Ulikuwa nami Almanus Mwasenga ambaye nilikuwa nakuletea mazungumzo haya moja kwa moja kutoka viwanja vya Benjamin Mkapa, kuletea kile ambacho kinahusiana na New Vision VTC Driving School. Nikwambie tu kwamba hatuna la ziada kutoka hapa, na nyuma ya kamera nilikuwa naye Steven Kiswaga ambaye ni director mzee wa mkono.